Greetings guys and welcome back to B Auto Space. My name is Bernard. If you are looking forward to owning a car and your budget is falling between 180,000 to around 1050, that is 1,050,000, kindly stay around, watch this video to the end because your vehicle is here. Now, if you are new to the channel, kindly ensure that you subscribe, like the video and share if possible. So now, number one, we've got the most expensive car today, that is Toyota Mark X. Actually, this one is a 2010 model. Inakuja na 2.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic gear transmission. If you look at the wheels, ni alloy rims actually, very neat. Look at this car, inakuja pia na reverse camera. Now, kama we ni mtu wa kuangalia mambo ya consumption, Mark X is not for you. Mark X ni ya watu wenye wanataka comfort na mbio na good performance. Now, if you are looking forward to owning this one, please come with 1,050,000. Remember that price is still negotiable, so upon viewing you'll be able to get some discount on this unit. Hiyo price ni negotiable. Ukikuja na budget yako, tutaona ni ngapi tunakutolea. Now, this is how the interior looks like. Look at how the roof has been done. Actually, they have done what we call upholstery. Viti zimeshonwa na leather seat covers. And if you look at the interior of this car, everything is in perfect condition. Mlango bado ziko sawa, viti ziko sawa, dashboard area iko sawa, airbag bado iko intact. Now, engine iko perfect, running smoothly. Of course, you'll do a test drive. Kama we ni mtu wa kukujia, utafanya test drive usikie venye engine iko. Gearbox iko intact by the way. With only 1050, that is 1,050,000, you can get this unit for yourself. Remember, for this unit you can get financed. You can be financed. So if you have a deposit of around 650, you can give us a call as well. Ukuje uone gari, uwekelee deposit, you be financed and then you drive home comfortably. With only 1050, for someone who want to buy a cash, you are good to go. Remember, if you want to see the photos, we are going to post the photos pale B Auto Space Facebook page, so just go check them out. For someone who is ready, please give us a call, ukuje uone gari. Next, kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiitisha pickups, alafu sijui shida inakuwaga wapi. Yaani unaleta pickup mtu ananyamaza. Sasa gari ndio hii, Toyota Millennium, unaona KAU number plate, gari safi kama hii unapata 2 through B Auto Space with only 980,000. Remember that price is still negotiable. Kwa wale ambao wamewahi kuwa na hii gari inaitwa Toyota Millennium, you know what I'm talking about. You know the value of this car. Hii si gari ya kubahatisha, alafu ni ya diesel. Hii si ya petrol, hii ni ya diesel. Pia inakuja na enclosed cabin. Now, if you are seriously in need of a pickup, like unataka pickup cha ukweli, unataka pickup, give me a call. Kuja uchukue hii uende ufanye nayo kazi. Unaona? It is really in good condition. Engine yake iko perfect. Actually, this is one of the best engine that I've ever come across when I'm reviewing pickups. So, with a budget of 980, remember that price is still negotiable. Unaweza kujia hii gari. Now, kwa hii gari unaweza pata financing, so you can be financed. So kama uko na deposit ya 600,000, don't hesitate. Kuja, tutakupatia financing option, utafinansiwa na utaenda na hii gari nyumbani immediately. Nataka yule ambaye anataka gari, si yule mtu mwenye anataka kuona tu gari na aache. Kama unataka kuona tu pia, window shopping is allowed. Kuja utembee uone, ukiridhika sawa. Yule ambaye anataka kununua, kuja field, twende test drive, usikie venye gari iko, alafu ununue. Na number two, no, number three, actually this one is third car that we are reviewing today. Tuko na Nissan Hardbody KAT number plate. Many a times hii gari utapata na around 1 million, 1.5 ama even 1.1, 1.2. But now mi nakuletea hii gari na 680,000 and you're good to go. The reason why nimeleta pickups mbili leo, last week kuna jamaa alitoka all the way from Taita Taveta akakuja mpaka Nairobi. Kufika Nairobi, I don't know what happened. So bado niko na gari sijaziuza, na pia wenyewe wamesema badala ya kutuletea gari, we kaa nazo, ukipata client utupigie simu tukuje tumalizane. So basically hizi gari bado tuko nazo kwa yard. So if you are interested and you are a serious buyer of a pickup, give me a call, kuja uchukue gari hapa hivi. Kuna hiyo Millennium, alafu kuna Isuzu Tafa pia inatoka 550 bei ya kuongea, alafu kuna Nissan Sahara KAK pia inataka 480, bei ya kuongea kiasi. Hizo pickup zote ziko, unaona? So for a serious buyer, please give us a call ukuje uone gari. Na kama we bado hauko tayari kununua, relax, just chill. Usijisumbue sana na mambo ya kuitisha picha saa hii na bado unajua hauko tayari. Ile wakati utakuwa tayari, we nipigie simu nikuambie ni gari gani iko. Kwa sababu saa hii naweza kutumia gari. Kufika 2 days ama 3 days upate gari ishaenda. Wewe unataka kukujia gari next month ama next month but one, that is 2 months from now. Na ile wakati tumepost hiyo gari unapata kuna mtu ako na pesa yake tayari. So ile siku utakuwa unakuja unapata gari ishaenda. Unaona ni kama tulikuchezea. Unaona? Vitu kama hizo zinatakaga ukue tayari na pesa. Ukikuwa tayari gari utapata na utarudi nayo immediately. Now next car that we have in place is Honda Stream. It's a KCP number plate. This is a 2010 model. Inakuja na 1.8 liter petrol engine. Alafu hii gari ni automatic 7 seater. So for the family guys, this is for you. Usingoje mpaka December ndo uitishe gari ya familia ya kwenda nyumbani ama ya kwenda mahali unataka kuenda. Unaona? Sababu hiyo wakati kutakuwa na demand, like the demand will shoot. There will be high demand for the family cars. And that means the prices will shoot as well. Kama wewe ni mwanafunzi wa biashara unaelewa ni nini nasema. Sawa? Hii gari inakuja na 4 window control system, you can see over there. And then infotainment system uko nayo hapo hivyo ni Android. Gear lever ndio hiyo uko nayo hapo. More storage space uko nayo hapo. You can see some of them here. And AC controls and everything iko hapa. Unaona? Hii gari inataka 850,000. Kama uko na 850,000, give me a call. You can come for this car as soon as possible. Now, kama uko na around 450 ama 500,000 na ungetaka kuchukua hii gari, you are also welcome. You can come have a look at it and then we finance you. Of course, we organize financing option with different companies. Wewe ndo utachagua. Alafu kuna wale ambao pia wanaitishaka hawa watu wa financing wakati bado unajua tu hauko tayari. Unaona? Ile wakati uko tayari kununua gari, piga simu. Unaona? It is as simple as such. Just call when you are ready to buy. Unaona? Yeah. So, if you are interested on this one, 850, you are good to go on this unit. The car is available for sale and it is extremely clean. Engine iko sawa, gearbox iko very excellent, and then suspension, everything. Of course, hizo zote tunasema utajionea na utatest gari kwa barabara na utaridhika na gari. Kama hautaridhika na gari, kama unataka tukupatie option nyingine, tutakupatia. Lakini kama hautaki option nyingine, pia tutangoja mpaka ile wakati utakuwa umefikiria. Sawa? So we are in Nairobi. For those who are asking where we are, we are in Nairobi. These cars are in Nairobi. So wewe kuja ununue gari, tuko nazo hapa Nairobi. Si ni sawa? Kwa engine ya hii gari inakaa hivi. Unaona? Ukiangalia hizo rails, hakuna any sign of accident. Gari ni accident free. Iko sawa kabisa. Kuna watu ambao wamekuwa wakisubiri ile gari ya 180. 180 actually. This one is inaitwa Nissan B14 KAU number plate, a 1999 model, 1.5 liter petrol engine with a 5-speed manual gear transmission. Unaona? Gari safi kama hii. Actually last time nilikuwa na gari kama hii ilikuwa inaenda na 140. Na hiyo gari by the mliacha jamaa fulani akaichukua akaenda nayo. Sasa nimewaletea ingine. This time round nataka 180,000 fixed. 180,000 hata bila kutoa shilingi moja. 180,000. Kuja uchukue hii Nissan B14 uende utumie. Gari safi, haina mambo mingi, just buy and drive. Ni kukuja kuweka fuel na kwenda na gari yako. Hii haina mambo mingi. Ni buy and drive. Let me show the interior. Unaona? Gari safi, you don't need to do anything. Alafu hii gari ni cash by the way. So kama unaitaka, kindly note, hii gari tunataka cash. This one cannot be financed. Tuliwaambia kwamba magari za kufinansiwa zinaanzaga around 202, 203 onwards. Anything below that year of make, no. Sawa, not unless it is a high value car like zile za kama ile Millennium yenye niliwaonyesha kwa nini, The very first unit. Hiyo unaweza pata financing option. But kwa hizi za mkulima mdogo, unakuja na cash yako na unaenda nyumbani na gari. Kwa engine inakaa hivyo, safi sana, buy and drive with zero mechanical issues. Actually gari ni accident free. So wewe ukuja na pesa yako uende na gari. Kuna wale ambao wanataka kuona picha, nenda pale B Auto Space Facebook page, utapatana nazo huko, alafu utuambie ni gari gani unataka. Next car that we have in place is a Toyota Voxy. It's a KCE number plate. Hii ni ya 209. Basically this one comes with a 2.0 liter petrol engine, and the engine ni ile ya Valvematic actually, na ni automatic. Angalia venye hiyo gari ni safi. Just have a look. Now this is what 850 can get you in Nairobi, Kenya. Kama unatafuta gari ya familia, unaona umechoka na car hire. And by the way, what I realized, ukiona mtu anafanya kazi ya okay, anachukua hizi magari za car hire, like every weekend anaendaga out, ama kwa wiki anatumia hizo gari za car hire 3 times a week ama twice a week, huyo jamaa ako na pesa. Because hii Noah ukienda kuchukua car hire ni 8500. Hebu niambie, hii gari ukikaa nayo kwa siku tatu, that is 25,500. Hiyo hata ukikuja ufinansiwe utakuwa unalipa like installment ya 25,000 per month na umalizane na hii na gari baki yako. Na ile ingine only within one week, within 3 days actually, umetumia 25,500 na gari si yako. So ukiona mtu na car hire, ujue huyo mtu is really spending a lot, and it is the fact. So kama uko na familia yako na unataka gari ya familia, kuja na 850 uchukue hii uende utumie. Alternatively, unaweza kuja na deposit ya 500,000. Come with a deposit of 500,000. The rest, that is around 350, you will be financed bila tatizo. Unaona? Yeah. That is what you can get when you decide to spend 850,000. For photos, nenda pale B Auto Space Facebook page, utaziona pale. Next car that we have in place is Toyota Allion. It's a KBK number plate. Hii ni ya 204 by the way. Silver in color. Hii inakuja na 1.5 liter petrol engine na hii gari ni automatic. Angalia venye hiyo gari ni safi. Na by the way tuko na stock mingi sana. Kwa wale ambao huwa wanauliza ni nini mko nayo kwa stock, please we niambie tu budget yangu, niko na budget ya 500,000 ama milioni 1 ama 3 million or 12 million na nataka gari fulani. Hiyo gari utapata the same day kama hiyo pesa iko tayari. Lakini kama pesa haiko tayari bado unangoja sijui mpaka next week, next month. Tutangoja mpaka hiyo siku ndo utapata gari. Lakini kama pesa yako iko tayari, if you have ready cash, kupata gari ni rahisi sana. Kutafuta gari kama hauna pesa ama pesa haitoshi, ndio maana unaona unazunguka sana. Na utazunguka kwa sababu hauna pesa ya kutosha na pia hutaki kufinansiwa, so kukusaidia itakuwa ngumu sana. Unaona? But if you have ready cash, mara hiyo hiyo utarudi na gari nyumbani. Unaona? Na pesa ikuwe reasonable. Usije kutafuta gari ya milioni 1 na wewe uko na 600,000 na tena hutaki ufinansiwe. That is not, it's not making sense at all. So kuwa tu na reasonable budget na uko sawa. Now, kwa engine inakaa hivyo, VVTi engine actually, 1.5 liter petrol engine na ni gari automatic. Buy and drive, accident free with zero mechanical issues. The logbook for this car is available, so upon purchase transfer instantly. And by the way, that reminds me about mambo ya hii mambo ya transfer. Saa hii, by the way, you need to be very careful, and that is why everyone who is buying car through B Auto Space utaridhika, kwa sababu saa hii utaenda kununua gari, unaambiwa kwamba sijui oh, NTSA system, kumbe gari iko na loan mahali, na unaambiwa kwamba gari iko na NTSA issues, huwezi fanyiwa transfer. Utajuta baadaye. Lakini ukikuja through B Auto Space, we will ensure that kabla ununue gari, all the necessary processes are followed kabla ununue hiyo gari, kwa sababu we want everything to be transparent. Sawa.
Now, aha, tumeongea sana. Tuko hapa na Probox, by the way. Inakuja na 1.5 liter petrol engine, two wheel drive, automatic. Angalia venye gari ni safi. Unaona? With only 780,000 you can get yourself this beautiful Toyota Probox. Watu wa kazi, watu wa biashara, gari yenyu ndiyo hii. Hii ni gari yenye unaweza tumia kama private use ama unaweza tumia kama commercial vehicle kwa sababu ya space ya hii gari. Hii gari inakuwa ya mzigo. Unaweza beba nayo mzigo. Ni kama zile Caldina, G Touring, L Touring, unaona? Hizo gari zinakuwa gari za privately used ama commercially used. You can use them for both purposes. Yeah. Now, if you are interested, 780 is the price. Give me a call so that you can come have a look at the car, do your test drive if you are in need of it, and then you pay for it. Si ni sawa? Gari ndio hiyo. If you want to see the photos, guys, nenda tu pale B Auto Space Facebook page, utakutana na photos pale. Aya, I think probably this might be the last unit that we are showing today. It is Toyota Isis. It's a 2008 model, black one in color. Inakuja na 1.8 liter petrol engine na ni automatic. Si kama ni hybrid? No, non-hybrid actually. Yeah, non-hybrid. Now, this one is also another family car that you need to have kama unatafuta gari ya familia. Unaona? So for those who are looking for family cars, here is the car. Accident free, original paint from the factory. It has never been involved in any accident. Gari ni accident free. At the door panel, you've got four power window control system. You can see them over there. Steering wheel, bado airbag iko intact. It has not been deployed. Unaona? Iko chonjo kabisa. This one is not a push to start, but rather you use your key to ignite the car. With only 750, you are good to go on this unit. Kama uko na 750, kuja uchukue hii gari uende utumie. It is in great condition. If you have a deposit of 450, you can as well reach out. Alafu, your guest will have an infotainment system at the middle of the car. Unaona hapo hivyo kwa viti za mbele, nyuma yake kuna ka screen hapo hivyo for the entertainment purposes. Now, mwenye ako na 750, please reach out. For someone who want to come with a deposit, because hii inaweza finansiwa, kuja na deposit ya 450. And remember, for the requirements for financing, KRA PIN is a must. Bank statement or M-Pesa statement is a must kama unaendea microfinance. Lakini kama unaendea bank, lazima bank statement. Unaona? If you are interested, give us a call. Passport photo is also another requirement. And then